Hii ni kitabu cha Geneva Call. Hii ni kitabu cha Geneva Call kinafundishiwa kulinda haki ya binadamu. Tunaelewana? Hii ni kitabu cha Geneva Call kinafundishiwa namna gani utayua kulinda haki ya binadamu. Kuko mapicha fulani fulani yenye iko ndani ya hii kitabu. Hii picha ya kwanza yenye inapatikana kwa hii kitabu, hii picha. Hii picha inaonyesha kama usipike bombe ndani ya nyumba ya raia. Usipike bombe ndani ya nyumba ya raia. Kama uko unapiga fuse isifanye nini? Isiingie mu nyumba ya raia. Hii picha ya kufata. Hii picha ya kufata inaonyesha kama hapana kutia andrine kumaji. L'eau ne touche pas, l'eau c'est la vie. Hapana kutega makombora, hapana kutega makombora mu defense. Jeshi, tunaelewana? Tunaelewana?
Boye.
Hii picha ya kufata. Hii picha ya kufata inasema ukakamata adui aumia kuwe wenu, asipokuwa wenu inafaa mtia kituo cha afya. Paske adui akaumia haiko tena adui. Tunaelewana?
Boye.
Hii picha ya kufata inasema nini? Hii picha ya kufata inasema wakati unafunga soda, unafunga civil, hapana kwenda kumkidnape umuue ndani ya prison. Prison kwenda kutundika mtu ndani ya prison inakataziwa. Tunaelewana?
Boye.
Hii picha yenye nafuata hapa. Hii picha yenye nafuata hapa inasema ya kwamba usitie raia kuwa ngao yako. Hapana tia raia comme corps opaque, comme protection yako.
Bouclier.
Wewe unakamata population unamutia mbele. Ale wewe ndio ufuate wale wa bandugu yako. Tuko na winda wa fulani, wewe ufuate mbele wale bandugu yako. Vile FARDC inafanyaka biko na winda wa maimai ale. Banakamata population ile mtupitie mbele, wale wa maimai ni bandugu yenu. Inakataziwa kwa haki ya binadamu. Nikusema na wewe tangio leo hii vitu usiongezake kuifanya. Hapana kamata population anakuwa mbele yako ndio anakuwa protection yako. Ubie bapige masasi kamata ile population kusudi wewe sikukamata. Inakataziwa kwa haki ya binadamu. Kama unakutana population wamekimbia mvita, banaenda kwenye mko napigania, muoriente wale ba population kwenye batapata amani ya kudumu. Inafaa mna oriente ile population kwenye itapata amani ya kudumu, ndio inamaanisha hii picha hapa. Inafaa mna protéger humainement. Jeshi, tunaelewana?
Boye.
Hii picha yenye nafuata hapa. Hii picha inataka kutufundisha kama wewe soda kama uko unapigana, hapana kuiba vitu ya raia. Si unaona kama hapa ni wavolere hapa. Si bagangi hapa. Chama NDC Renove haenye kuiba. Ni kusema sawa vile hatuibake, na tumetaka kuonesha kama kuiba kitu ya raia wewe mgombanaji inakatazwa. Ndio maana ile picha. Tuelewana?
Boye.
Hii picha yenye nafuata hapa. Hapana kudéguiser gari yako, unakamata walikupatia convoy, unakamata juge infiltré kwenye adui iko, unakamata convoy unatia ndani croix rouge ou bien croissant rouge, unaitia kwa peut-être nani cachet ya HCR, unatia kwa cachet ya OCHA kusudi upite kwenye adui iko, inakatazwa na haki ya nani na kitabu ya kulinda haki ya binadamu. Sheria ya kuchunga haki ya binadamu inakataziwa mtu kudéguiser gari yake. Tunaelewana?
Boye.
Soki etumba kota na etumba mwana mboka.
Boye.
Yo za commando bien formé. Na banzi ke bino nyonso boza ba commando bien formé. Soki etumba, soki likambo, kota na etumba yango.
Boye.
Me ko déguiser ko sala infiltration na kombo ya ba humanitaire te. Toyokani?
Boye.
Oyo ezomona na awa, eza ba mituka ba humanitaire. Ba mituka ba humanitaire oyo ndenge ozomona awa. Hii magari ya ba humanitaire. Ukaona gari ya humanitaire inakuja ku barrière kwenye huko, unafungula barrière, unabaacha wapite parce que biko na haki ya kupita. Tunaelewana?
Boye.
Akwe bakwe wanabeba adui, bakwe wanabeba nini? Mimi wasibebe adui mwenye na silaha. Mimi bakabeba adui mwenye hana silaha, mwenye ameumia, mwenye amejiripoti, mnamwacha anaenda kujiripoti. Akwe enfant soldat, mnamwacha anapita naye. Akwe blessé, même général wa ennemi, mnamwacha anapita naye kama anajiripoti. Mais hapana kumdéplacer, kumtosha kwa défense yake kumpeleka kwingine défense. Kwenda kujipréparer davantage, hapana. Tunaelewana? Unaona hapa kidnapper hapa. Hapa ndio wanasumbua watu kule Rutshuru. Shie Walikale tushaka toka kwa hivi chama NDC Renove imegomboa Walikale yote. Imegomboa kipasulia Lubero na kipasulia Rutshuru.
Sasa kule kungambo ya Rutshuru na Lubero na Beni ndio angaliki natoshaka watu kumagari hivi. Daire iko kitu ya mpya kwetu, si hatuyaonaka hivi. Tunabisikiaka ndio kuma radio na kuma information ya matelefoni. Mtu iko ndani ya gari wanamkidnape, wanamtia kuusa, ndio tunasikiaka kama terme. Banamtia chini ya ulinzi na kuanza kumcheke na kumupiga, kumupika makude katanguruma kama manini na kuanza kuvize ndani ya gari momo ndani ya gari hamuna adui. Ni kusema hii picha natukataza siku moya bisitoke yake ndani ya chama NDC Renove. Tunasikia wanachama?
Ndio.
Ndio vitu nimetoka kusema hii. Hii. Kokende kolula na Kalashnikov te hapana nda tongoza. Mnaona kama huyu mwanamke wa watu yuko natumika. Huyu ni musika. Kokende koluka ye na bunduki te. Kokende koluka yo kende kokanga ye na makasi te. Soda kanga kamwasi na makasi te. Soda lula kamwasi ya muntu te. Soda zwa kamwasi ya musenzi te. Toyokani?
Boye.
Hapana kwenda kutongoza, ulikamata Kalashnikov juko na bunduki unaenda kutongoza mwanamke wa watu kusite. Inakataziwa. Tunaelewana? Mnaona hii foto ya kufata. Hii foto ni kusema unakamata adui, ukishakamata adui unamleta kwa kiongozi yako, hapana kuua mateka. Tunaelewana? Batoto wenye biko chini ya miaka 18 nafaa kuwa protéger. Tunaelewana? Mnaona hii ingine picha hapa. Mtoto mwenye iko chini ya miaka 18 hastahili kuwa jeshi. Inafaa kama iko ndani ya gundi yako unamtosha bila muda na kumremettre. Maana yake wewe komanda kompanyi mwenye uko hapa sai. Ukakutana soda ndani ya unité yako moins de 18 ans, unamtosha bila muda na kumremettre ku MONUSCO ou bien unamremettre ku protection des enfants. Tunaelewana? Ndio inatumaanisha hii picha iko hapa. Moins de 18 ans. Unaona? Moins de 18 ans wanafanya nini? Wanatia rouge. Cela veut dire iko interdit. Munaona soda anafichama huku. Anakamata moins de 18 anamupatia jumelle. Pesa nano jumelle hao. Munaona hii darubini. Anapatia moins de 18 ans jumelle kusema wewe uendake ubakie pale sasa utabaona kule mbali utusinyale, inakataziwa. Usiutilize hata mtoto wa moins de 18 kwenda kukufanyia renseignement. O wende angalia Burundi, o wende angalia kwenye FDLR zilifichama Katobo, Ihula, no. Wende angalia kwenye FDLR zilifichama Kilambo, Lukweti, no. Ni kusema inakataziwa sana kupatia mtoto jumelle, kuutilize mtoto kunjia yote juu ya kutafuta kumuutilize kuvitu yene ma conflit armé. Inakataziwa. Tunaona hii picha. Ona kama bandi wanafichama huku. Eh? Anautilize huyu petit. Or ce n'est pas bien. Munaona moins de 18 wanamubebesha silaha. Wewe uko na mabunduki yako, ushakamata armement unakosa vile utaipitisha, unakamata hawa watoto ya moins de 18 ndio unawapatia hizi silaha bakubebee, inakataziwa. Bale batantine, bakaurwa, banani, no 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 no. Inakataziwa kupatia ubie kupatia mtoto wa moins de 18 bunduki kusudi yeye ndio mwenye apigane vita. Haoni aka kakombata kamfa kombata kamfa soldat. Hii inakataziwa sana, mtoto asi advance. Mtoto hana ruhusa ya kwenda kupigana, kwenda kurushiana soro, inakataziwa sana. Ile ni nyuma ya haki ya binadamu. Tuelewana?
Oye.
Kazi ya watoto ni kufanya nini? Kuwaprotéger na kwenda kwa masomo.